Novemba 20, 2019. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na nipo na Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu kupitia chama cha ADC, na tuna mengi mazuri ambayo tunataka pia kuzungumza kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kama tulivyoweza kusikia hivi karibuni kwamba chama chao kimetangaza kwamba kinajiingiza kabisa, yani kimeingia kwenye uchaguzi huu, ina maana kwamba hakijasusia. Kwa hiyo tunataka pia tuweze pia kufahamu. Doyo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, chama ambacho tunafahamu kwamba ADC ilikuja kipindi ambacho nyinyi mmetoka kutokea CUF na mkaja pia kujiunga kupitia ADC, na nakumbuka mara ya mwisho kabisa tulikusikia pia kwamba mmoja wa watu ambao ulikuwa ukiwataja kwamba unavutiwa nao, lakini unafuata siasa ambazo yeye anazifanya ni kama muasisi wenu pia ni Profesa Ibrahim Lipumba. Nataka nifahamu, Profesa Lipumba ametangaza kupitia chama chao kwamba wameingia kwenye uchaguzi huu, wamejitoa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini ghafla tulikuja kusikia pia nyinyi kama watu ambao pia mlitokea pia katika upande ule mmejitoa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Una kipi cha kuzungumza? Ulitarajia profesa kuweza kujitoa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Kwanza sikutarajia kwa sababu katika misingi ya Profesa Ibrahim Lipumba alikuwa na kauli mbiu ya kusema kwamba yeye hawezi kumsusia nguruwe shamba. Kwa namna yoyote atapambana kuhakikisha kwamba anamfukuza nguruwe shambani. Kwa hiyo yeye hatishwi na vitimbwi vinavyofanywa na upande wa serikali au na chama tawala. Kwa hiyo jambo hili la juzi kwa sisi ambao ni watu ambao tunamwamini katika misimamo hii kidogo, misimamo yake imeyumba kidogo. Hatukutarajia kwamba atakuja na tamko kama lile. Tulidhani atakuja na strong statement kwa sababu uchafuzi uliofanyika ni mkubwa. Wanachama wake hawakuchukua fomu, lakini baadhi ya Watanzania pia wamekosa hiyo fursa. Tulijua kwamba atakuja na strong statement ya kuidabisha TAMISEMI namna ya uchafu waliofanya, lakini amekuja na statement ambayo ni ya kawaida ambayo ilishatolewa na vyama vingine. Kwa hiyo hatukutarajia ile statement.
Njia ipi ambayo ulikuwa unafikiria kwamba ingekuwa ni sahihi labda kwa CUF? Ulikuwa unahisi kwamba ni sahihi kwa CUF kutangaza wanaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Swala la usahihi au sio sahihi ni mtazamo wa mawazo ya chama chao na maamuzi ya chama. Lakini sisi tulitegemea statement kutokana na ukubwa wa chama na misingi yake iliyojiwekea. Kwa hiyo hatukuwa tunawaza kwamba wao wawafurahisha kina nani. Ilikuwa tunawaza kwamba wana uwezo wa kufanya hilo ambalo tunawaza watu wengi. Kwa hiyo ni tofauti na mawazo yetu. Tulitegemea kwamba wao wanaweza wasishiriki, lakini wakatoa tamko ambalo linaweza likasababisha uchaguzi huu ungeanza upya au ungefutwa, lakini haikuwa hivyo.
Baada ya nyinyi kutangaza kwamba mmejiondoa rasmi kwenye uchaguzi, mmeingia rasmi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, zikaanza kuibuka taarifa sasa zingine kutoka kwa wadau, comment mbalimbali kwamba ni moja ya watu ambao mnatumika, yani kwamba si wapinzani. Unazungumziaje hili?
Huu ni mtazamo tu. Hayo majina Lipumba miezi 4 iliyopita au 6 aliambiwa anatumika kwa sababu ya mgogoro wake yeye na Maalim Seif. Lakini Zitto Kabwe wakati ana mgogoro na Chadema aliambiwa anatumiwa na CCM kuidhoofisha Chadema. Lakini hata Chadema yenyewe wakati wa nyuma kidogo ilikuwa inaitwa ni chama ambacho kinatumika. Kwa hiyo hii ni namna ya majina anayopewa mtu anayekuwa. Kwa hiyo sisi haya majina hayatushangazi na yaendelee kwa sababu tuna principle ambazo zinatuongoza. Lakini kuitwa jina ambalo hunalo, ukistuka ndio linakuhusu. Kama ustuki unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo majina ambayo tunaitwa hayatushtui kwa sababu hatupo katika huo mlengo, na wanaposema kwamba chama kinatumika wawezi kutoa sababu. Sababu wao wamesema wamejitoa, sisi tunasema tumo. Kwa hiyo nao wanatumika kuiachia CCM ipite bila kupingwa, na sisi tunaweza tukawatuhumu CUF, Chadema, ACT na NCCR Mageuzi kwamba vyama hivi vinatumika kuisaidia CCM katika kuelekea katika mfumo wa chama kimoja, kwa sababu hawashiriki uchaguzi ambao ungewapa fursa wananchi kuweza kupata viongozi wanaowahitaji. Kwa hiyo haya ni mawazo, tunafikiri tusifike huko tukaanza kuchafuana bila sababu za msingi, na wananchi waelewe kwamba sisi ni chama na tuna maamuzi kama chama, kuna maslahi ya chama, kuna maslahi ya wananchi, kuna maslahi ya pande nyingine. Sisi tunaangalia msingi wa kanuni za chama chetu unavyotuongoza ndio tunaofuata.
Unazungumziaje? Kwa sababu tumeshaona kwamba swala hili limeweza pia kutokea sasa hivi, lakini huu ni 2019, uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao unakuja hivi karibuni. Unahisi baada ya watu kugomea hiki, unahisi ndo solution zaidi labda kwao, kwa wewe unavyoona?
Mimi nasema sio solution, wamekosea sana. Kutoka kwenye uchaguzi pamoja ni uamuzi mzuri wa vyama vyao, lakini kwa mustakabali wa uchaguzi ujao wamekosea sana. CCM hastuki. CCM amechukua serikali yote Zanzibar. Hakuwa na oga, hakushangaa, ameunda serikali. Isingekuwa wale viongozi wetu ambao walishiriki uchaguzi wakapata nafasi ya waziri, manake CCM ingeunda serikali ya chama kimoja ndani ya mfumo wa vyama, kwa sababu tu chama kimesusia. Kwa hiyo nataka niwape wito wenzangu, kwa sababu wengine kwenye siasa hizi wametukuta. Tulikuwa ni wanachama waandamizi wa vyama. Kwa hiyo tunajua siasa, ukorofi wa siasa za nchi hii. Sio rahisi kiasi hicho kwamba ukiondolewa gombe wako anajitoa. Uchaguzi mkuu utakuwa mbaya zaidi kuliko huu, kwa sababu uchaguzi huo hata mwenyekiti wa chama naye anagombea. Sasa hivi ni kocha mchezaji, leo akiwa mchezaji patakuwaje? Kwa hiyo wasitegemee mtelemko, lakini sisi tunajiandaa na changamoto za uchaguzi ujao, na ndio maana tunashiriki uchaguzi huu kwa ajili ya kujifunza.
Naomba washauri vyama hivi vikubwa ambavyo sasa hivi vyenyewe vimegomea kwenye kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kama Doyo, lakini kama katibu mkuu kupitia chama cha ADC, unawashauri nini sasa?
Mimi naomba niwashauri tukae pamoja, tuzungumzie mustakabali wa demokrasia ya nchi yetu bila kuangalia udogo wa chama, ukubwa wa chama. Tuna mawazo ya kuweza kushauri, tuna hoja za kuweza kujenga wakatuelewa, lakini kwanza tukutane, tukae pamoja kama vyama, tuweze kutengeneza mustakabali. Tukiachana kwa sababu ya ukubwa au ya udogo, athari yake ni kubwa sana. Sisi hatutakubali kupelekwa pelekwa tu, wazo la mtu ndio liwe msimamo wa chama, hatutakubali. Lakini tukikaa pamoja, tukielezana ukweli, tukifundishana namna ya kwenda, tukachukua maidia ya watu, tunaweza tukafika kama vyama vya siasa kuwasaidia Watanzania katika kujenga mfumo bora wa demokrasia.
Miaka minne mwisho kabisa, swali langu la mwisho. Miaka minne takriban vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika kuhusiana na kuonewa, malalamiko mbalimbali. Nataka nifahamu, asilimia kubwa mmetumia fursa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, mmezungumza mambo mengi, lakini tofauti na zamani. Zamani kipindi labda leo tusizungumzie CUF kikiwa kama chama kikuu cha upinzani, tumeona kwamba muda mwingi walikuwa hawakuwa watu wa kulalamika. Asilimia kubwa ilikuwa ni watu wa vitendo zaidi. Sasa hivi vyama vya upinzani vinashindwa wapi zaidi labda ya kufanya kitu ambacho huenda kikawasaidia kuliko hivi ambavyo mnafanya kulalamika zaidi?
Siasa ya kafu ya mwanzo ndio ilikuwa siasa ya ukombozi wa nchi hii. CCM ni mfano wa kotapin ya beskeli, inaingia kwa kugongwa kwa nguvu na inatolewa kwa kugongwa kwa nguvu. Kwa mfumo wa siasa sasa hivi za kukaa kwenye media tena ofisini kwako na kuzungumza na waandishi wa habari, hakuitishi CCM na hakuwezi kuiondoa CCM. Mwisho wa siku viongozi wa vyama wanatoa matamko ya kutisha. Serikali haitishwi. Serikali haitishwi. Watu wajipange, waone namna nzuri ya kupambana na CCM itoke madarakani, lakini serikali haitishwi. Sasa viongozi wa vyama wamekuwa ni mabingwa wa kuitisha serikali bila kuchukua hatua zozote. Kwa hiyo ishazoea, anaweza kaongea kiongozi, mtaona, tusilaumiane, mwaka miezi sita, mwaka miezi sita, hakuna chochote ulichokisema, unapuuzika. Bora kaa kimya kama una cha kusema, lakini kama unaamua kufanya huwezi kusema, kwa sababu simba polini anayekamata si anayenguruma. Huo ndio ushauri wangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndio kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV.
Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.